Mtazamaji, serikali imechukua hatua ya kubadili muundo wa mpango wa nyumba za bei nafuu ili kulainisha na katiba.
Haya yanajiri siku chache baada ya Mahakama Kuu kuamua kwamba ada ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu ni kinyume cha kikatiba.
Na leo upande wa wengi katika bunge la taifa uliwasilisha mswada wa mwaka 2023 kuhusu nyumba za bei nafuu ili kusomwa kwa mara ya kwanza baada ya kuamua kwamba kipindi cha uchapishaji wake kipunguzwe hadi siku 3 kutoka siku 14.
Mabunge yote mawili yanaenda likizo ndefu kuanzia tarehe 8 mwezi huu hadi tarehe 13 mwezi Februari mwaka ujao.
Yamkini majuma mawili baada ya Mahakama Kuu kuamua kwamba ada ya nyumba za bei nafuu inakiuka kifungu cha nambari 10 cha katiba, serikali imechukua hatua kuhakikisha kwamba imejumuishwa kwenye sheria.
Honorable members, let us pray.
Serikali hii leo iliwasilisha mswada wa mwaka 2023 wa nyumba za bei nafuu na kutaka uchapishwe katika muda wa siku 3 badala ya 14.
We would like to publish these bills early so that as we proceed for recess, committees are able to sit down, do public participation. The Affording Housing Bill is a very crucial piece of legislation which we must dispose of the quickest, as said by the courts.
Mswada huo unapendekeza malipo ya asilimia 30 ya ada hiyo kwa shirika la kitaifa la nyumba, asilimia 30 kuimarisha na kukarabati mitaa ya mabanda na asilimia 36 kwa idara ya serikali inayosimamia masuala husika. Wakati huo huo, bunge limeidhinisha kuanzishwa kwa hazina ya shirika litakaloshughulikia kurejeshwa kwa mali iliyopatikana kwa njia za kiuhalifu kama ile inayotokana na ulanguzi wa pesa na aina nyingine za uhalifu.
There have been murmurs from the EACC that this agency encroaches on their mandate. But we have constantly said that the EACC deals with assets of corruption, while the agency, the Asset Recovery Agency, deals with assets recovered from anti-money laundering and the proceeds of other crime.
Now, Honorable Senators, I have received three messages.
Wakati huo huo, mabunge yote mawili yamekamilisha vikao vyake vya kipindi cha pili cha muhula huu na kwenda kwenye likizo ndefu hadi mwezi Februari mwaka ujao.
Honorable members, during this season, the House has transacted various key businesses, including considerations and approval of public finance-related motions, consideration and passage of bills, some of them culminating in landmark legislations with far-reaching implications in the education, health, housing, labor, and social welfare sector, among others.
The Senate therefore stands adjourned until Tuesday, 13th February 2024 at 2:30 p.m.
Hata hivyo, kamati zitakuwa na muda hadi tarehe 18 mwezi huu kusitisha mikutano yake. Kulingana na viongozi wa mabunge hayo, wabunge huenda wakatakiwa kuhudhuria vikao maalum iwapo kutakuwa na suala la dharura au la maslahi ya kitaifa wakati wa likizo hiyo. Kamchemenza, Darubini.